Ipo nguvu ya kubadilisha historia ya mtu. Nataka tupitie kama kielelezo habari hizi za Yusufu. Tutakapokuwa tunafika huku mbele, utatambua kwamba Yusufu hakurudi gerezani, lakini historia yake ilibadilika. Hicho ndicho ambacho nataka kusema. Historia ni nini? Historia ni maelezo ya kina yanayoelezea kitu au jambo au tukio fulani. Historia ni maelezo, ni maelezo yako. Tumesema historia ni maelezo, ni matukio yaliyopita zamani ambayo yanaweza kuwa yanasimuliwa sasa. Hiyo ndio historia. Atukuzwe Yesu, atukuzwe Yesu. Katika maisha ya Yusufu kuna mambo ambayo tutayaangalia kama historia, ambako mara baada ya historia hiyo kupita, Yusufu hakubaki tena katika kule kusukumwa sukumwa. Mungu alibadilisha historia ya Yusufu akamfanya kuwa mtu mwingine, na huyo Mungu ambaye alikuwepo wakati wa Yusufu ndiye Mungu tuliye naye sasa, ambaye anaweza kubadilisha historia yako, anaweza kubadilisha historia yangu. Nataka turejee mahali katika Krismasi hii, turudi katika kumtafakari Mungu wetu kwamba huyu Mungu ambaye anaweza kubadili historia ya maisha ya Yusufu aliyekuwa mfungwa, aliyekuwa anakataliwa, hata na kwako historia yako yupo Mungu anaweza akaibadilisha. Nasema hata na leo katika wiki hii ya Krismasi kuna historia ya mtu inaweza ikabadilika, hata kama kuna miaka mingi ya mateso, hata kama kuna miaka ya kusukuma sukumwa, lakini wiki hii ikatoshe kubadilisha historia yako. Nasema ikatoshe kubadili matukio yaliyong'ang'ana kwako kwenye maisha yako. Hata wale wanaotusikiliza wengine hata sasa wako kwenye mitandao wanafuatilia, wanasema inakuwaje hiyo historia? Yuko Mungu anaweza kuibadilisha hiyo historia, yuko Mungu anaweza kuigeuza. Yeye aliyebadilisha historia ya Yusufu hata sasa anaweza. Wakati naendelea kufanya uchambuzi fulani, nikachukua kwamba kuna migawanyo miwili ya historia. Mgawanyo wa kwanza ni mtazamo wa wanahistoria wa kidunia. Wao wanasema historia ni mafunzo au ni elimu inayohusu matukio yaliyopita zamani. Mwalimu ananielewa vizuri naposema historia, maana ni masomo ambayo yanafundishwa mpaka sasa. Tunasimuliwa habari za wakoloni, mateso. Siku moja nilienda Kenya nikakuta lile soko la watumwa kule Lamu kule pembezoni mwa bahari ya Hindi, alafu yani wameweka mlango kabisa karibu na bahari. Kwa hiyo watumwa walikuwa wakitoka kwenye boti tu au mitumbwi wanaingizwa mle, ndio ukishaingizwa mle hilo lijumba nilipana au haurudi tena, ndio umeagana ndugu zako, biashara imeisha. Ukitolewa hapa ni kupelekwa kwenda kufanya kuwa mtumwa huko. Historia, mambo hayo hayapo leo, kabla nchi haijajitawala ni historia. Wao wanasema hawa wanahistoria ya kidunia kwamba historia ni mtazamo, historia ni elimu inayohusu matukio yaliyopita zamani, na matukio hayo yanaweza yakazungumzia mtu, yakazungumzia watu, yakazungumzia taifa na kadhalika na kadhalika na kadhalika, lakini ni matukio yaliyopita zamani. Nikapata sehemu ya pili, wanahistoria kwa mtazamo wa wanatheolojia ama wasomi wa Biblia. Nashukuru mchungaji wangu ni shahidi hapa, yeye ametoka chuo cha Biblia jana tu. Wao kuna vile ambavyo hata kule chuoni tunasoma historia ya kanisa, church history. Tunapata kujua habari za kanisa lilivyoanza, tunapata kujua mateso yaliyolipata kanisa, tunapata kujua wapinzani, tunapata kujua imani potofu. Kumbe kanisa halikuvamiwa na imani potofu tu leo. Tangu zamani kanisa lilipita, kuna watu walikuwa wanaleta imani potofu. Ndio maana hata leo tunataka ukae vizuri. Haya sio maajabu ukiona leo kuna imani za chumvi, kuna imani za mafuta, kuna imani sijui za vitambaa vya upako, alafu unaanza kukimbizana navyo. Wewe tulia, jina la Yesu linatosha. Jina la Yesu linatosha kubadilisha historia yako. Jina la Yesu linatosha. Huna haja ya kusumbuka na maji wala na mafuta wala na chumvi, bali jina la Yesu linatosha, kwa sababu tangu zamani kanisa lilipita, lilivamiwa na watu ambao walikuwa wanaleta imani potofu, lakini mafundisho ya kweli yalidumu milele na yakasonga mbele. Na hata leo katikati ya imani potofu, kanisa letu la FPCT halijafikiri kujichanganya.
Vitambaa vya upako, sisi bila vitambaa vya upako, jina la Yesu linatosha kubadilisha historia zetu. Bila vitambaa vya maupako na machumvi, hayo yote hatuna haja nayo, ila tunajua yuko Mungu ambaye ni mkuu wa historia. Hii historia yangu itabadilika, haya magonjwa yatabadilika. Yeye alikuja ili tuwe na uzima, uzima utatokea. Huna haja ya kuhangaika kwenye ushamba ushamba tu, kwenye mafua mafua tu. Umeambiwa tu kwamba labda kule kule Shinyanga ama huko Kahama pembeni kuna mtu ameweka hema lake, kuna maji yako huko, na unahangaika. Ama kwenye matelevisheni wakati watu wanaanza kumwaga maji na wewe unaacha kuja kwenye ibada na wewe unamwaga maji. Nasema wanangu tukae, jamani tumwage maji. Acha ushamba huo. Acha ushamba huo. Njoo kanisani hapa ufundishwe neno la Mungu la kweli. Historia ya maisha yako itabadilika. Na wale wanaotusikia pia, acha kuibiwa. Kuna mama mmoja pale Dodoma, wakati nilikuwa nafanya kazi Kibaigwa, acha niseme hii, akaenda kwa hawa washamba, alafu alikuwa na matatizo ya kutokupata mimba. Hiyo ndio ilikuwa shida yake. Alipoenda kwa nabii, akamwambia sasa mama, kwanza unatakiwa uandae sadaka nzuri iliyonona. Akamwambia kama 200,000 hivi ukiweka kwenye bahasha inatosha. Mama akatandikwa kwanza 200, 200,000 akaweka pembeni hapo. Alafu yule nabii akampa dumu la maji lita 5. Akamwambia kutoka Dodoma mpaka Kibaigwa usishuke bila kuyamaliza. Ushirikina huo. Nimekaa na mama kwenye costa, natoka Dodoma mjini narudi nyumbani Kibaigwa, wakati natumika Kibaigwa. Namuona mama anahangaika tu. Mama vipi? Baba wewe niache tu. Mara kidogo anamwambia dereva, konda konda, simama kidogo nichimbe dawa. Mama unatusumbua sasa. Hii safari kutoka Dodoma mpaka Kibaigwa hapo unachimba dawa ndani ya safari moja. Mara ngapi? Nikataka kujua kwamba shida ni nini. Akasema baba, mimi hapa nilipo nimetoka kwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi huyo kanipa haya maji lita 5. Na ameniambia nisishuke Kibaigwa bila kuyamaliza. Kwa hapa napambana nikahakikishe kwamba naposhuka tu pale Kibaigwa niwe nimeyamaliza. Nikamwambia mpaka sasa umeshakunywa lita ngapi? Hebu angalia hapa. Ndio amemaliza, ndio kwanza amemaliza lita 1 sijui na nusu. Alafu safari inakaribia kuisha. Nikamwambia tayari masharti yameshashinda. Nikamwambia kwani shida nini? Akasema baba na matatizo. Kwa hiyo sema mimi hapa ndipo nimeacha sadaka. Kapigwa 200,000 alafu kabebeshwa na dumu la maji lita 5. Wajinga ndio waliwao. Historia ya maisha yako inaweza kubadilika ukimwamini Mungu. Ukimtegemea Mungu. Waimbaji waliimba hapa kwamba tukimtegemea Mungu na kumcha Mungu hatuhitaji maji ya upako, hatuhitaji vitambaa vya upako, hatuhitaji mafuta ya upako, hatuhitaji chumvi, ila tunamwamini Mungu aliye hai kwamba yeye anaweza kubadilisha historia zetu. Hawa wanatheolojia wanaamini kwamba historia ni habari za mambo ya kimungu na mkuu wa historia ni Mungu mwenyewe. Kuna tofauti kidogo kati ya wanahistoria wa kidunia na wanahistoria wa kitheolojia, tunatofautiana kidogo. Hawa wazee walimu hawa wanasema historia ya mwanadamu ilianza sijui kama sijui nini nini ka mnyama fulani, sisi dunia. Sisi kitheolojia tunaamini kwamba mwanadamu ni uumbaji wa Mungu mwenyewe. Ila sasa ukienda darasani usijibu, jibu kama anavyotaka mwalimu ili uweze kufaulu mtihani. Hii nakufundisha hapa kanisani sasa kwamba sisi tunaamini mtu ametokana na Mungu, maana Biblia inasema kwamba na tufanye mtu kwa mfano wake. Lakini hao jamaa wameokoka, ila kule darasani wanasahihisha hiyo kwamba alianza kama soko mtu akawa nini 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 nini. Hayo acha nayo ya kwao, lakini sisi tunajua kwamba mkuu wa historia ni Mungu, na mwanadamu alianza Mungu mwenyewe akamuumba. Atukuzwe Yesu. Atukuzwe Yesu. Na kwa kuwa Mungu ndiye mkuu wa historia, hajawahi kushindwa mahali popote. Yeye akabadilisha historia ya Yusufu. Sema amina. Sema amina. Yusufu aliyekuwa amesukumwa sukumwa na ndugu zake, aliyekuwa amenyanyaswa, akafanya biashara, wakaamua kumuuza. Ndugu zake wakaenda kusingizia mabaya kwa baba yao kwamba huyu mtoto wako amekufa, na baadaye akauzwa, akanunuliwa kama mtumwa, na baadaye akawekwa kwenye nyumba ya Potifa. Mwanamke wa Potifa akamsingizia mabaya, kijana akaenda gerezani. Lakini siku moja Mungu akamkumbuka, akabadilisha historia ya maisha yake. Mfalme Farao alipoota ndoto akaitwa ikulu, jamaa hakurudi tena gerezani. Hiyo ikawa ni safari imefanyika ya kutoka gerezani na kwenda ikulu. Historia ya maisha Yake ikabadilika. Wakati nasoma hizi habari nikasema, Mungu tuliye naye wapendwa, anaweza kubadili historia. Vile ulivyo leo